Sifa milele.
Asante Roho Mtakatifu, wewe mwenye kutufundisha, wewe mwenye kutupatia mamlaka, wewe mwenye kutupatia ujuzi mpya, tunakualika upate kunena nasi, upate kunena nasi sisi tukiwa mahali hapa. Nena na mtu aliyekuwa mbali, yeyote anayekuwa anafuata kipindi hiki, Bwana, neno lipate kuwa baraka katika maisha yake. Uinuliwe na uabudiwe kwa kutenda, katika utaleta uponyaji katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu ya Malaki. Malaki sura ya 3, nitasoma 13 mpaka 16. Malaki sura 3, nitasoma 13 mpaka 16. Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi kwa dakika 10 ama 15 nitakuwa nimemaliza. Ni neno tu ya kuweza kusaidia mtu jioni ya leo. Last week nilipokuwa nahubiri, nilizungumzia kwa ajili ya nini itakao nitenga na upendo wa Kristo, nini itakao nitenga na Mungu. Na nikawa nafasiria mambo mengi, mambo nafanya watu watengane na Mungu. Watu wakati mwingine hata sababu tu ya shida kidogo inampata, anasema afadhali niachane na Ukristo nikae kando. Wengine ni sababu tu ya magonjwa, wengine ni sababu anakosa kazi, wengine ni sababu tu ya problem kidogo, kitu tu cha kwanza unaona kizuri cha kuacha ni kuacha Ukristo. Na nikasema, Paulo akasema hakuna kitu kinaweza kumtenga na Mungu. Maana nataka kukumbusha mtu jioni ya leo ya kwamba kusiwe jambo la kukutenga na Mungu. Hata kama problem iko namna gani, bakia ukishikamana na Mungu, sababu vitu vyote vinaweza kupita, lakini Mungu anabaki milele na milele. Hata kama wewe hauko tena, Mungu atabaki tu Mungu. Hata kama wewe unatoka duniani, anabaki tu Mungu. Manake faida ni kwako kuungana na Mungu, kushikamana na Mungu, kubaki karibu na Mungu, hata kama watu wote watakuacha. Ndio katika ile mwendeleo moja, siku ya leo Roho wa Mungu akawa nikumbusha nielezee mtu kuna faida kubwa sana katika kumtumikia Bwana. Sababu unapokuwa pembeni ya Mungu, unapokataa kujitenga na Mungu, basi kuna faida katika kumtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mahali tumesoma siku ya leo, Biblia inazungumzia kuhusu watu waliokuwa nazungumuza. Tunaona ni kama hakuna faida kumtumikia Mungu. Tunaona ni kama tuko napitisha wakati wetu bure katika kumtumikia Mungu. Acha nikuelezea kwamba kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Na katika kumtumikia Mungu, mara mingi napenda kufasiria watu, kazi ziko nyingi kanisani za watu kufanya. Hata zile mtu anafanya tu katika kufakia kanisani, anamtumikia Mungu. Labda na wewe Mungu anaweza kukuita kwa jambo fulani, labda kusaidia watu, labda kuongelesha watu tu, wasaidie watu katika mashauri, ni kumtumikia Mungu. Labda unaweza kumtumikia na pesa zako na mali yako. Ndio nataka kuongelea kwa muda mchache faida ya kumtumikia Mungu. Haijalishi ile kazi unafanya nini ya kumtumikia nao Mungu. Labda ni kuhubiri kama vile mimi nahubiri, labda ni kusaidia ujenzi wa kazi ya Mungu mahali fulani, labda ni kusaidia watumishi wa Mungu weko na shida, labda ni kusaidia kitu yoyote kile unasikia unaweza kusaidia. Kuna faida nyingi sana. Malaki akasema ya kwamba wale wenyewe wamtumikie Mungu wakaanza kusema ni kama wale watumikie Mungu wanakuwa vizuri kuliko sisi. Ndugu yangu, acha nikuelezea kwamba unapomtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza, kuna jina lako linaandikwa katika kitabu ya kumbukumbu. Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu katika jambo lolote lile unalifanya, jina lako linaandikwa mbinguni. Hiyo ndio inasoma katika kitabu ya Malaki hapo, nasema ya kwamba Vitabu zikaandikwa, vitabu zikaletwa kusema ya kwamba sasa ile mambo walioyafanya ipate kutambulika katika kitabu. Inamaanisha kama unafanya jambo lolote kwa sababu ya Mungu, haijalishi liwe hata kidogo, hata unasaidia mtu au unashauria mtu au unapea mtu kitu, inaandikwa mbinguni.
Amen.
Hata kama mtu akueleza asanti, wakati ingine napofanya kitu kizuri, hata wakati ingine sipende mtu anieleze asanti, sababu wewe ukinieleza asanti, labda asanti yako haitaongeza kitu, lakini ile kitu Mungu anaweza kufanya inaweza kuwa zaidi ya asanti yako.
Amen.
Kitabu ya Luka sura ya 10, Biblia inasema ya kwamba Luka sura ya 10:17 ina kuanzia Luke 17 kuanzia 7, 10 17 mpaka 20 inasema mitume walianza kufanya kazi ya Mungu, walianza kutumika kazi ya Mungu. Yesu akawatuma wawili wawili wende wakatembea katika manyumba mbalimbali. Walipoenda kule, wakarudi wakamwelezea Yesu ya kwamba mahali tunatoka hata mapepo yanatutii, hata mashetani yanatoroka tunapotaja jina lako. Maana yake tunaona tunapewa sifa kubwa sana, tunapewa heshima kubwa sana. Yesu akawaeleza ya kwamba furahini sababu majina yenu imeandikwa mbinguni. Msifurahi sababu mapepo wanatoroka, msifurahi sababu mnakemea shetani, msifurahi sababu watu wamepokelea vizuri. Kitu mnahitaji kufurahi ni sababu majina yenu inaandikwa mbinguni.
Amen.
Manake mwenye kumtumikia Mungu jina lake linaandikwa mbinguni. Mwenye kupeana thawabu ni Mungu, anapeana thawabu kule mbinguni. Jambo la pili, katika shida, Matendo ya Mitume sura 12 mstari ya 5. Katika shida, kama unamtumikia Mungu, yeye Mungu anaingilia katikati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unamtumikia Mungu, nasema kumtumikia Mungu ni kwa njia mingi sana. Wakati kuna shida, ile shida, wakati ingine wanadamu wanaweza kushindwa kuleta solution. Wakati ingine watu uko nao wanaweza kushindwa kusema tufanye nini, hata tujaribu hivi tufanye hivi. We kama unamtumikia Mungu, Mungu yeye mwenyewe anaingilia katikati. Ndio maana anasema kitabu ya Matendo ya Mitume sura 12 kuanzia mstari ya 5 inazungumza kwamba siku moja Petro aliyekuwa anamtumikia Mungu alijipata anafungwa, anawekwa gerezani. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anamtumikia Mungu, akafungwa, anapelekwa gerezani. Akiwa gerezani, Mungu alitumana mule gerezani.
Amen.
Kama unamtumikia Mungu, hata kama unafungwa, Mungu atatumana hata katika jela bakuje wakutoe.
Amen.
Petro akiwa katika jela amelala katikati ya watu wote, Mungu akatuma malaika akuje amtoe. Faida ya kumtumikia Bwana, jina lako linaandikwa mbinguni. Usifurahi sababu watu wanakujua, usifurahi sababu watu wanasema wewe ni mtu mzuri, unatenda mambo mazuri. Usifurahi sababu watu wanakusifu sifu. Usifurahi sababu gani? Furahi tu sababu jina langu limeandikwa mbinguni. Na watakapofungua vitabu watasema huyu mtu alifanya hivi, alifanya hivi.
Amen.
Ile jambo la pili ni kwamba hata ukiwa jela, Yesu Kristo anaingilia mwenyewe na Mungu wa mbingu mwenyewe anaingilia. Jambo la tatu, hata kama ukiwa mgonjwa, hapo narifaa kwa habari ya Tabita. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tabita, kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia 36. Biblia inasema kwamba Tabita alikuwa na matendo mazuri, alikuwa anafanya mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mambo mazuri labda kila mmoja anaijua, lakini nitagusia tu kidogo. Alikuwa anatoa mali yake akipatia watumishi wa Mungu, alikuwa anatoa mavazi akivalisha watu. Manake ukifanya kitu, jina andikwa mbinguni.
Amen.
Ukifanya kitu Mungu asahau. Na kitu mimi najua katika maisha yangu, uwema wote umetenda haupotee.
Amen.
Tabita akagonjeka, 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 akagonjeka mpaka akakufa.
Mm.
Biblia inasema kwamba wale wamama alikuwa anasaidia, wale watu walikuwa wanapata faida kwa Tabita, walianza kutuma, tutafanya namna gani? Tabita anaangamia, Tabita anakufa. Na hao watu wakasema mwende mkaite Petro. Petro alikuwa mbali, wakaenda kuita Petro. Petro akaja. Petro akaja akapanda katika ile chumba ya juu mahali kulikuwa Tabita, akenda akaomba. Watu walimuonekana, walimuonyesha Petro mavazi, angalia mavazi ile alikuwa anatufanyia, angalia ile alikuwa anatufanyia. Matendo unayoyafanya duniani inaandikwa.
Amen.
Matendo yetu itakutetea.
Amen.
Kile kitu kizuri unafanya kitakutetea hata kama hauko, hata kama watu wanapanga vibaya juu yako, wakati ile matendo yanaonekana wanasema hapana, huyu Mungu anasema sio huyo.
Mm.
Maana yake shida unaweza kuipitia, matatizo unaweza kuipitia, sababu watumishi wengi wanafanya kazi ya Mungu, shida baikosa, wanapata matatizo, wanapata shida pale na pale, lakini Mungu anawatoa.
Mm. Amen.
Petro akaingia katika nyumba mahali Tabita alikuwa amelala, akaenda kuomba.
Akainua Tabita akasimama, Tabita akarudia katika uhai.
Mm.
Maanake tunapotenda wema, hata afya tunaweza kurudishia, hata uzima tunaweza kurudishia, hata
Amen. Amen. Mm.
Mm.
matatizo tunaweza kurudishiwa,
Mm.
Mm.
hata magonjwa. Jambo lile la nne nazungumzia habari ya magonjwa.
Mm.
Kitabu ya Kumbukumbu ya Torati ukisoma Deuteronomy chapter 28, kuna habari za baraka na za habari za laana. Ningependa hata kama unapata nafasi, soma ile kitabu Deuteronomy chapter 28, soma yote tangu mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mstari ya kwanza mpaka 15, karibu 14 hapo inazungumzia baraka ambao Mungu anapatia watu sababu ya ile vitu vizuri anatenda.
Mm.
Haleluya! Ile
Amen.
Amen.
vitu vizuri unatenda, Mungu anakubariki. Lakini kuanzia 15 Biblia inazungumzia habari ya laana ama magonjwa inaweza kupata watu. Maanake mtu mwenye kutenda mema kuna hata magonjwa ambayo haiwezi kumfikia. Tunaita sasa magonjwa wa Misri, magonjwa wale wamjue Mungu, magonjwa ingine ya mbali.
Mm. Mm.
Tenda mema, enda zako, acha Mungu afanye kazi yake.
Mm.
Watu wengine wanapenda wakati anatenda wema, watu wapige shangwe, watu warukeruke, wasema njoo yeye huyu anakuja sasa.
Mm. Mm.
Yesu akaeleza mitume ya kwamba msifurahi sababu wanawasifu, msifurahi sababu mashetani anakimbia, mfurahi sababu majina yenu yanaenda mbinguni.
Mm. Mm.
Jambo la mwisho nataka kuzungumzia ni jambo ndefu kidogo, lakini nitalikata kwa ufupi. Unapomtumikia Bwana, jina lako halitapotea, na kama jina lako halitapotea, kule nyuma yako kuna watu watafata hiyo njia yako ambayo ulianzisha.
Mm.
Narudia kusema hivi, unapofanya jambo kwa ajili ya Mungu, ukimtumikia Bwana, utafanya watu wengine wafuate ile njia ulikuwa unafuata, hata kama huko tena, wakaendelesha ile kazi ulikuwa umeanza, na kazi ya Mungu ipate kuendelea.
Mm.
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 Kazi ya Mungu mara nyingi haiendelee sababu hakuna watu wa kuanzisha.
Mm.
Nani atakayeanzisha?
Mm.
Tufurahi sababu majina yetu inaandikwa mbinguni, lakini tujue kwamba tunapofanya kazi ya Mungu tunasaidia watu wengine wamjue Mungu, wamfuate Mungu, wamuinue Mungu.
Mm.
Na hapo nafanya rifaa habari ya Musa. Musa ndiye aliitwa na Mungu afanye nini? Akomboe wana wa Israeli. Nataka mtu anisikie vizuri.
Mm.
Aliitwa akomboe wana wa Israeli katika utumwa. Mungu hakuita Kalebu, hakuita yule mwingine, aliita nani? Musa. Hata wakati Musa alienda kwa mandugu zake kuelezea kwamba Mungu amenituma nifanye hivi, hata wengine wako wanakubali. Kunaweza kuwa jambo Mungu anakuita upate kuifanya, kuna watu hata watasema usifanye, sio vile Mungu anasema. Maana yake wakati Mungu anaita mtu, anakuita wewe, anakueleza fanya hivi, enda hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Maana yake angalia kitu gani Mungu anaweka ndani yako, na watu wanaweza kukubali ama wakikatae, wakipinga ama wafanye vile wanataka, lakini ile kitu Mungu anaweka ndani yako, jaribu juu chini ukitimize, sababu atakuuliza ni wewe. Alipoita Musa akamweleza kwamba nakutuma uende kwa Farao, uelezee wana wa Israeli watoke katika utumwa uende katika nchi nyingine. Hakuna hata Mwisraeli mmoja aliamini ya kwamba watatoka kule katika utumwa, lakini sababu Mungu alikuwa amemtuma, siku moja walitoka katika nchi ya utumwa. Inaweza kuwa kitu kile inaweza kuwa Mungu aliweka ndani yako ukitimiza, watu wanaweza kuwa wanapinga, lakini sababu ni Mungu aliweka ndani yako kitakuja kutimia.
Mm.
Kitimize, sababu jina lako litafanya nini?
Itaandikwa mbinguni.
Litaandikwa mbinguni.
Mm.
Musa akaendelea na wana wa Israeli akawatoa katika utumwa, akawatoa katika shida. Unatoa mtu katika shida, lakini hatambui kama unamtoa katika shida. Haleluya!
Amen.
Amen.
Unaweza kutoa mtu katika shida, lakini yeye mwenyewe hajui kama unamtoa katika shida.
Mm.
Usijali, sio problemu yako, we furahi sababu jina lako linaandikwa mbinguni.
Amen.
Wana wa Israeli watoa katika utumwa mpaka siku ya leo. Watu wengine wanasema Musa alimkosea Mungu akaenda kufa jehanamu.
Mm.
Wengine wanasema vile, anasema alimkosea Mungu sababu hivi, lakini kitu ni kuja kushangaa ni kwamba Musa aliyemkosea Mungu, Yesu alipokuja, napenda nisome pale. Yesu alipokuja, alikuja na Yesu siku alikuwa katika matatizo. Yesu alipokuwa katika matatizo, Mungu alituma mtu akwenda kumpatia Yesu nguvu. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Maana yake Yesu alikuwa katika matatizo, alikuwa katika kuomba, katika kunungunika, mambo yalikuwa mingi. Mungu akatuma watu akwenda kumtia Yesu nguvu, sababu Yesu aliomba jasho ya damu ikatoka. Na Biblia inasema hapa katika Mathayo 17 verse 4. Mathayo 17 verse 4. 17 verse 4 alipo Petro okay,
Yeah. Yes,
ni Mathayo 17 verse Verse 3. Inasema, natazama wakatokea Musa na Eliya wakizungumza naye. Haleluya.
Amen.
Musa, Eliya walitokea wakati Yesu alikuwa anaomba, na Petro, Yohana, wale wengine waliona. Sasa nataka kurudi pale. Musa alipewa mission ya kutoa wana wa Israeli katika Misri.
Mm.
Kisha huyu Musa akafanya nini? Akafa.
Mm.
Alipokufa, siku ya Yesu alipokuwa, huyo Musa akaja na Eliya kwa Yesu. Huyu Musa alikuwa anatokea kwa shetani.
Hapana.
Angekuwa kwa shetani, shetani angempatia ruhusa kuja kumkonsoli Yesu.
Mm.
Mm.
Angekuwa kwa shetani angekuja. Maana yake alitokea ni Mungu alimtuma.
Mm.
Sasa angalia mwana wangu Yesu Kristo eko katika kuomba, katika kuomboleza, katika wakati wa kifo, wakati mgumu, mwende mkamtie nguvu.
Mm.
Eliya, Musa wakaja, najua walikuwa namueleza Yesu, jikaze tu, hata kama unakufa msalabani utakuwa na kiti kizuri mbinguni.
Mm. Mm.
Yesu, jikaze tu, hata kama ishide na kupata, baada ya kufufuka jina lako litatajwa mahali pote duniani.
Mm.
Huyo Musa ambaye alikufa kule na Mungu alimuweka mahali pazuri, sababu ile kazi Mungu aliweka ndani yake. Kazi unamfanyia Mungu haipotee.
Mm.
Kazi unamfanyia Mungu haipotee. Hata kama unakufa ukiwa kule mbinguni, Mungu atakutoa roho yako, akatuma roho yake ikaja kuongelesha nani Yesu.
Amen.
Roho ya Eliya ikaja kuongelesha pale, na haikuwa tu roho, ilikuwa mwili, sababu Petro aliona, alipoona akamweleza Yesu, na hapa peni tunakaa, si tujenge hema tatu, moja ya Eliya, moja ya Musa na moja yako, sababu aliona na macho yake, akaona Petro, aliona Yohana, aliona Musa, aliona Eliya na akaona Yesu. Ukitenda mema hata kama unakufa hautasaulika milele.
Mm.
Mm.
Jambo lile lingine ya mwisho ni kwamba Musa alipokufa kulikuwa Joshua. Mungu akamweleza Joshua, kitabu ya Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari ya 7. Mungu akamweleza Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, sasa nimekuchagua wewe upate kuendelesha watu wapate kufika wapi? Katika nchi ya Kanaani. Katika sheria alimupatia, alimueleza kwamba uwe shujaa, be strong, be courageous, uwe shujaa, uwe na moyo wa uwe na mtu wa busara ili upate kuongoza watu wangu kuwafikisha katika nchi ya Kanaani. Na jambo lile Mungu hakusahau, tembea sawasawa na neno lote ambao mtumishi wangu Musa alikufundisha. Inamaanisha we mwenyewe kupewa mawazo ya kufanya jambo fulani na jambo fulani, Mungu anakupatia pia Joshua ili hii kazi ipate kuendelea. Ile kazi unaweza kuwa unaanzisha, ile kazi Mungu anakusaidia kufanya, kuna Joshua ambaye eko nyuma yako ambaye anahitaji kufuata vile unayafanya, apate kuyafanya kama vile wewe ulivyoyafanya Mungu alipokuchagua. Basi kumtumikia Bwana kuna faida kubwa sana. Kumtumikia Bwana kuna faida kubwa sana. Angalia katika maisha yako, tendo gani unaweza kutenda jema kwa mtu mwingine, kitu gani kizuri unaweza kufanya, sababu ujue kwamba siku moja hutakuwa duniani, Mungu atakumbuka ile matendo yako mema uliyoyafanya.
Mm.
Basi njoo ujumbe nilikuwa nao siku ya leo, nasaidia mtu mahali anapokuwa. Kama kila mtu atatenda mema, hata watu waliokuwa serikalini, wengine wanakuwa na roho kama shetani, hawawezi kukumbuka watu wengine, wanataka kujipendelea wenyewe. Unakuta mtu mmoja pesa yote ya dunia mzima ni yake, hataki kusaidia watu, hataki kufungua mkono. Mungu anapaswa kugusa mioyo hata wale watu wako maserikalini. Unakuta mtu mmoja yuko na mabilioni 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 ya pesa na watu wengine weko na pesa. Na huyu mtu angekuwa na roho ya upendo kwamba hawa ni watu wa Mungu, niweze kuwasaidia, angeachilia hata kidogo. Maana yake mtu anaachilia hata kidogo, wengine wapate kufaidika. Basi katika maisha tujue kutenda mema, tujue kumtumikia Mungu katika jambo lolote lile. Kitabu ya Mhubiri kasema ya kwamba apesaye kitu kwa maskini anamkopesha Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukipea mtu kitu ambaye haule mtu hawezi kurudishia, hiyo ni deni unampatia Mungu, atakulipa siku ile ataweza kupata.
Amen.
Amen.
Kumama kumama yawe,
Yawe kumama kolonanga
kumama kumama yawe,
Yawe kumama kolonanga
uyo zali nzambe, nzambe na bisu.
Yawe, Yawe kumama Yawe, Yawe kumama.
Kumama kumama yawe, kumama kumama yawe. Tamomba Bwana.
Bwana, mweze tu kumweleza Bwana, nisaidie na mimi nipate kuwa mtu wa kutenda mema, na nikijua kwamba jina langu linaandikwa mbinguni, sababu kuna faida kubwa katika kumtumikia Mungu.
Baba wa upendo, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tusaidie Baba Mtakatifu, niweze kujua kutenda mema.
Katika kutenda wema kuna baraka, kuna afya njema, kuna mambo mema tunaweza kutenda.
Tusaidie Baba, niweze kuwa baraka katika wale watu ambao wananihitaji Bwana. Nisaidie Baba, nisiweze kunyima mtu kile kitu ambacho niko nacho katika uwezo wa mikono yangu.
Haijalishi vile watu wanasema juu yetu, haijalishi vile watu wanaongea juu yetu, lakini Baba, sisi tutatenda sababu ni kwa jina lako.
Baba, tunaomba mfalme aishie milele, utatusaidia kutenda mema na kusaidia watu.
Haijalishi wataongea madharau, haijalishi watakataa msaada wako, lakini we tenda kile unaweza kutenda, sababu jina lako linaandikwa mbinguni.
O mfalme wa ajabu, Baba tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba wa upendo, tusaidie kusimama, tusivunjike moyo juu ya wale watu wanaongea vibaya juu yetu.
Jioni ya leo naomba Mungu upate kukumbuka mtu aweze kujua kutendea mwingine mema, apate kukumbuka mwingine, apate kutembea katika yote. Bwana, ninawacha mikononi mwako wapendwa wetu wote duniani kote Bwana, wanaotaka kukosa kutenda mema Bwana, zungumzia mtu apate kutenda mema, apate kuinua tena mtu kumtoa chini.
Tunaomba Baba tutie nguvu ya kuwapenda na kuwasaidia, mfalme wa ajabu. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Dadi, tusaidie Mwamba na mkombozi wetu.
Oh Baba wa milele, Baba wa baraka, ninaomba kwa sababu ya watoto wangu wote wa kimwili na wa kiroho Baba, wale wote ulinipatia, wakiwa hapa Amerika, wakiwa kule Kenya, wakiwa kule Kongo, wakiwa kule Ulaya, mahali popote, yeyote aliyekuwa mtoto wa Albert Makila kama mchungaji, Baba Mtakatifu, namwacha mikononi mwako, ukamupe moyo wa huruma, moyo wa upendo, spirit of compassion, mahali pote anapokuwa, ya kukumbuka kwamba kuna jambo tunahitaji kutenda kwa ajili ya watu wengine, ili watu wengine wapate kumwona Mungu kupitia sisi.
Asante Mtakatifu, pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, mfalme wa ajabu. Asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Oh Yesu Kristo, ndio Bwana. Oh Yes Lord, asante Baba, asante Roho ya Mungu, mfalme wa ajabu. Oh Yesu, asante Bwana.
Bwana, kuna watu wanahitaji kumwona Mungu kwa sababu waliona mkono wako kupitia watu wengine. Baba, ninakushukuru, ninakuinua sababu ya mtu ambaye anafuata kipindi hiki, maisha yake itaenda kubadilika, ataenda kuanza mwanzo mpya, atakuinua wewe Mungu wa mbingu na nchi mwenye kubadilisha. Baba, ninakuinua mfalme, nalibariki jina lako Bwana. Onekana Bwana, utende mema, onekana ujitukuze katika kila hali.
Bwana wema wetu wamtukuze Mungu.
Ibada inaacha mikononi mwako duniani kote wanaoifuata Bwana. Uinuliwe na ubarikiwe katika utenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Upo nuru
Amen, amen,
Amen.
katika ulimwengu wa giza.
amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Basi tunataka kusema the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and
Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And forevermore.
forevermore. Amen.
Amen.
Amen.